Dr. Kikwete amesema hayo mara baada ya kufungua kiwanda cha maji ya kunywa kinachomilikiwa na kampuni ya Watercom Limited huko Kinyikani katika mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni shamra shamra za sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar kutimia miaka 59.
Mzee Karume na wenzake katika ASP walipoamua kupanga na kutekeleza mapinduzi ya 64, dhamira yao ya msingi ilikuwa kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii ili kuinua hali za maisha za watu wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo walioyakusudia ni watu kupata makazi yaliyo bora. Wamesimamia kutaka maji safi na salama, wamesimamia elimu, wanataka huduma ya afya, huduma ya barabara, huduma ya umeme na mengineyo ambayo ni mahitaji ya msingi ya wanadamu.
Kwa upande wake, Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mkazo katika kuimarisha nyanja zote za kiuchumi ili kuinua hali za wananchi wake na kuishi maisha bora.
Azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hii awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweka mkazo mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaimarika katika nyanja zote za uchumi ikiwemo sekta ya viwanda. Hivyo tayari tumeshaanza kufanya mapitio ya sheria ya ukuzaji na kulinda vitega uchumi ya Zanzibar namba 1 ya mwaka namba 11 ya mwaka 2004 na kutunga sheria ya mamlaka ya kukuza na kulinda uwekezaji ile ya namba 14 ya mwaka 2018.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatibu amesema bila ya kuwepo amani na utulivu maendeleo hayawezi kufikiwa. Hivyo ameahidi kuwa watahakikisha hali ya amani na utulivu iliyopo itaendelea kudumu ili maendeleo zaidi yaweze kupatikana.
Tutaendelea kudumisha mapinduzi ya 64 kwa sababu leo tumefikia miaka 59 na tunasema kwamba amani na utulivu ndiyo itakayokuwa ngao ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.